Adui mwingine amekaa kwenye maisha yake na amekuwa mfalme. Lakini pia nasema katika pendo, katika pendo hakuna hofu. Katika pendo hakuna hofu. Biblia inasema kwamba yale mambo ambayo ni mazuri, yale mambo ambayo ni matamanio, yawazeni hayo, yatekelezeni hayo, kila jambo lililo jema. Wapendwa, tunaongea habari za Baba, niondolee roho ya hofu. Sasa ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia Timotheo, sisi hatukupewa roho ya hofu, bali tumepewa roho ya ujasiri na nguvu katika Kristo Yesu. Hakuna kitu kinachoitwa hofu katika Ukristo. Hofu ya njaa, hofu ya ajira, hofu ya chakula, hofu ya majambazi, hofu yoyote. Sisi tumepewa roho ya ujasiri ndani ya Kristo Yesu. Asubuhi ya leo ninatamani ujiangalie ndani ya moyo wako na kujiuliza una hofu gani? Biblia inasema kwamba Mungu alipokuwa anaongea na Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 na 9, anasema mimi ndio nilikwambia usiogope, maana mimi niko pamoja nawe. Lakini Isaya 42 anasema kwamba ujapopita katika moto nitakuwa nawe, utapita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, utapita katika mafuriko makubwa nitakuwa pamoja nawe. Mpendwa, mafuriko yako kwenye maisha, maji mengi yapo kwenye maisha, moto upo kwenye maisha. Ndio maana Daudi akasema katika kitabu cha Zaburi sura 23, nijapopita katika bonde la uzuri wa mauti sitaogopa mabaya, wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kumbe vinavyotutia nguvu kuweza kutembea katika hofu bila mashaka ni vitu viwili, gongo na fimbo. Sasa gongo na fimbo, mtumishi wa Mungu Daudi ana maana gani? Gongo ni neno la Mungu. Biblia inasema kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwenu. Ngoja nikwambie kitu. Mwanadamu ameumba na fahamu za aina mbili. Kuna hii akili ya kawaida ambayo tunakutana na mtu unaongea naye, na kuna akili ambayo imejengwa ndani yake. Kwa mfano, ukutana na mtu ukamwita, ukamrushia kibao hivi, atakwepa. Kwa sababu ndani yake amejengwa kibao kinauma, sio kingine. Lakini kumbe inawezekana ulikuwa unarusha mkono sio kwa ajili ya kumpiga kibao. Maana yangu ni kwamba kuna vitu vingi vimejengwa nyuma ya akili zetu ambavyo vinatusumbua. Kuna mambo mengi ambayo watu wame experience, wamepitia, yanawafanya kwamba wasiweze kuwa katika namna ambayo Mungu amekusudia. Mwanzo wa maamuzi ya Mkristo yote, mwanzo wa nguvu ya Mkristo yote ni kwenye namna anapofikiri. Ukikosea katika kufikiri, utajenga hofu, utajenga mashaka, jambo ambalo litakuletea dhambi. Mwenye hofu hajakamilishwa katika Mungu, maanake ni mwenye dhambi. Kwa hiyo lazima tubadilishe. Paulo anasema kwamba najitahidi, sio kwamba nimefika, najitahidi kazana jambo moja na yaacha yaliyopita na angalia mbele, focus ahead. Yaliyopita yamepita na uwezi kuyarudisha tena. Yaliyopita jana imekwenda zake, leo ni mpya kila siku. Mungu anatupa siku mpya ya kufanya mambo mapya kila siku, lakini tukijengwa na hofu, tukijengwa na historia ya mambo yaliyopita, hakuna tunachoweza kufanya. Biblia inasema kwamba mtu alivyo ndivyo alivyo. Inasema kwamba mtu awazavyo moyoni mwake, narudia, mtu awazavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Ukiwaza kwamba wewe huwezi biashara, huwezi kufanya biashara. Mawazo yako yanakutengeneza. Kuna mtu mmoja alikuwa anatembea amekunja mgongo kwa sababu alikuwa anawaza kama vile anatembea amekunja mgongo na maisha yake yakagoma akapata kibiongo. Maana yangu ni kwamba ukijengwa katika misingi ya hofu bila kujua unachowaza ni nini, ni kwamba mwisho wa siku utapokea kile ambacho unakitaka. Maana yangu ni kwamba mawazo yaliyo mema, maandiko ya Mungu yakae kwa wingi ndani ya moyo wako, ndio ujenge moyo wako ili uondoe kitu kinaitwa hofu. Na ukishaondoa hofu, Mungu anajenga jengo lake sasa la utukufu ambao amekusudia kwenye maisha yako. Lakini ukijenga hofu, ni kwamba hakuna ambacho Mungu amekiweka ndani yako kitakuja kutimia. Asubuhi ya leo tunaenda mbele za Baba. Baba, ninaomba, sitaki kuendelea kuwa na maisha ya hofu. Juzi tumepata watu wametuibia vitu. Tunaendelea kumwomba Mungu ajili ya muujiza aweze kuwakamata na vile vitu vikawa ni laana juu yao. Na tunajua itakuwa hivyo. Na imekuwa hivyo kwa sababu Biblia inasema kwamba unachoomba chochote amini kimekuwa na kitakuwa chema. Hatuna hofu na Mungu. Hatumkisii wala tumtumikii Mungu wa makaratasi, tunamtumikia Mungu aliye. Hatuna hofu.
Hatuna mashaka, tunaendelea mbele kwa spidi 200 kwa sababu yeye yuko pamoja nasi, na kusudi aliweka ndani mwetu tutalitimiza katika jina la Yesu. Hatutakata tamaa, hatutarudi nyuma, hatutaogopa kwa sababu yeye yuko pamoja nasi. Napenda ujenge moyo wa ujasiri, moyo wa kutokuwa na hofu, moyo wa kubeba kile kilichomo ndani mwako kusema kwamba Mungu utanisaidia na Mungu anaweza. Mkiwa na imani kama chembe ya haradali, mwaweza kuambia mlima huu, mlima huu, ama katupwe baharini na ukama. Kinyume cha imani ni hofu. Kinyume cha imani ni hofu. Kwa mtu ambaye ana hofu hajajengwa katika imani. Kama kuna jambo anatakiwa kumpenda Yesu, anaambia na wanafunzi wanamwambia Yesu, tuongezee imani. Kwa muombe Mungu, naomba Baba uondoe hofu kwenye maisha yangu, nipe ujasiri. Lakini ujasiri unatokana na kusimama katika kweli bila unafiki. Kukiwa na unafiki, ujasiri utatoka wapi? Kwa sababu mtu ambaye ni mnafiki ni mtu mbaya kuliko hata muuaji. Kwa jifunze pamoja asubuhi ya leo kumwomba Baba, tupe moyo wa ujasiri, tukae wa kweli daima katika jina la Yesu. Naomba tusimame. Mtukuze Bwana, mwambie Baba nakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni Mungu. Mwambie Baba nakushukuru kwa sababu unaweza. Asante kwa ajili ya kibali, asante kwa neno lako. Baba nakushukuru kwa ajili ya mambo mema ulionipa. Mwambie Baba nakushukuru kwa ajili ya hewa nayopumua. Asante kwa ajili ya afya, asante kwa kibali cha kuweza kuabudu mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili hata vitu ambavyo vimeibiwa. Asante maana unaenda kutupa vitu vipya vizuri zaidi mahali hapa. Asante maana utaenda kujitukuza katikati yetu. Asante kwa maana Baba utaenda kuleta watu mashariki na magharibi kuleta vitu mahali hapa katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninasimama kinyume cha kila roho ya hofu katika maisha yangu. Baba, ndani yangu inawezekana kuna program ambayo imejengwa kwa ajili ya hofu kila siku. Ninaiamuru asubuhi ya leo, ewe program ambayo umeingia ndani mwangu toka nimezaliwa, haribika asubuhi ya leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila maandishi ya hofu katika maisha yangu, kila hukumu ya kuingiza hofu katika maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, maandishi hayo yakapate kufutwa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya madhabahu ya hofu ambayo yameinuliwa mbele yangu, ewe madhabahu ya hofu, sikia sauti ya Jehova, kufa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila kifaa cha hofu ambacho kimetumwa katika maisha yangu, ninaomba kikaangamie na kutoweka kabisa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya matamko, kila aina ya maneno ambayo yametumwa kwangu kinyume cha furaha yangu, kinyume cha amani yangu, ninaomba maneno hayo yapate kufutwa katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo unipe siri katika maisha yangu ambayo yataenda kuwaumbua maadui zangu wote kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, yoyote aliyeiba vifaa katika madhabahu hii akitaka kuleta roho ya hofu, tunaomba hofu isikome katika maisha yake kwa jina la Yesu. Tunaomba Baba akajikamatishe mwenyewe katika jina la Yesu. Tunaomba Baba moto wa Mungu ukatembee na vile vifaa na kuweza kuangamiza yoyote anataka kuvitumia katika jina la Yesu. Baba, yoyote aliyenyosha mkono akaja kwenye madhabahu hii, kile ambacho tunakikemea tunaomba kikawe juu yake na maisha yake kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba asubuhi ya leo malaika wa Bwana wasimwachie hata nafasi ya kupumua popote alipo. Moto wa Mungu ukamtafune Bwana, ukatafune mifupa yake, ukatafune akili yake, ukatafune mawazo yake, akawe na hofu milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta kila madhara na matokeo ya roho za giza kinyume cha nyumba yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaamuru roho yoyote ya mauti, roho yoyote ya wizi, roho yoyote ya ujambazi ambayo inaleta hofu, roho ya mauaji ipate kufa na kushindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila roho ya kukata tamaa, Kila roho ya kuharibikiwa, kila roho ya kuchelewesha baraka, kila roho ya hofu katika mazingira yangu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba maisha yangu yakafichwe katika Mungu ndani ya Kristo Yesu, ili mtu yoyote asiweze kunidhuru wala kuniua mimi katika jina la Yesu. Ewe roho ya hofu, kutokana na jambo lolote, kufa katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninavaa vazi la ujasiri, ninaomba kuanzia leo nikatembee kwa ujasiri, nikatembee kwa ujasiri katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba silaha yoyote ambao adui ametengeneza kinyume changu ikapate kufa kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo niongeze ukuu wangu, niongeze ukuu wangu na unifariji Bwana katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya hofu, achia maisha yangu, achia familia yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya wakala wa kibinadamu anayeleta hofu kwa ajili ya kunitisha wakati wa usiku, wakati wa mchana, ewe mamlaka, ewe mamlaka, ewe roho ya kuzimu unaniletea hofu, kufa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, hofu na mashaka ambao ziko katika watu ambao hawakuamini, ninaomba Baba zisiwe sehemu yangu kwa jina la Yesu. Hakika kesho yangu imebarikiwa sana, hakika kesho yangu imeinuliwa sana, hakika kesho yangu ina utukufu mkuu, hakika kesho yangu nitamwona Bwana. Ewe roho ya hofu kuhusu kesho, ninakufunga, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninajua hatima yangu imefichwa katika Mungu, hivyo sitakuwa na mashaka, ninajua ninashinda katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya vifungo ambao nimewekwa chini yake, ninaomba asubuhi ya leo vifungo hivyo vunjika kwa jina la Yesu. Vifungo vya hofu vunjika kwa jina la Yesu. Vifungo vya umaskini vunjika kwa jina la Yesu. Vifungo vya mashaka vunjika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya milango ya hofu ambao adui amefungua katika maisha yangu ikapate kufunga kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila ugonjwa, kila aina ya makandamizo, kila aina ya manyanyaso ambayo adui ameleta kwenye maisha yangu, ewe manyanyaso, kwa sababu ya hofu ninakuamuru kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Ninakataa kukandamizwa, kunyanyaswa na aina yoyote ya njozi za usiku, ya roho zinazokandamiza watu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya matamko, kila aina ya uchawi ambao unaleta hofu kinyume changu, ninauharibu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mkakati, kila mipango, kila maagano ya maadui zangu kinyume na mimi kuniletea hofu, ninafuta maagano hayo, ninafuta mapatano hayo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mpango wa adui kinyume cha nyumba yangu, kinyume cha familia yangu, kinyume cha watoto wangu, kinyume cha kazi yangu, kinyume cha huduma yangu, ninaomba mpango wa adui ukapate kuharibiwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu na kusambaratisha kila mpango wa adui kuharibu kazi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya mapatano ambao ulimwengu wa roho umeingia kinyume cha kazi yangu, kinyume cha huduma yangu, ninafuta asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila agano ambao limeleta hofu, kila agano la hofu ninalivunja asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kushindwa na kukata tamaa hakutatokea kwenye maisha yangu. Mimi sitakata tamaa, sitashindwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya hofu, kwa maana Mungu hukunipa roho ya hofu, bali roho ya upendo, bali roho ya nguvu, bali roho ya akili njema katika jina la Yesu. Ninapokea roho ya upendo, ninapokea roho ya nguvu, ninapokea roho ya akili njema, ninapokea roho ya upendo katika jina la Yesu. Ewe hofu ndani yangu, kufa asubuhi ya leo, ninakuzika na mazishi yako ya milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninavunja kila roho ya hofu katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninavunja kila kazi ya roho ya hofu.
Baba, kwa jina la Yesu ninavunja kila kazi ya roho ya hofu.
Ewe roho ya hofu, pokea moto wa Mungu, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Ewe roho ya hofu, pokea moto wa Mungu, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, sawa na neno lako, jambo ambalo nimeliogopa sana alitakuja kutokea kwenye maisha yangu.
Baba, sana neno lako, jambo ambalo nimeliogopa sana halitakuja kutokea kwenye maisha yangu.
Jambo lolote ambalo nimeliogopa halitakuja kutokea kwenye maisha yangu, maana Mungu umesema utanipa matamanio ya moyo wangu, utanipa matamanio ya moyo wangu.
Ambalo nimeliogopa halikutokea kwenye maisha yangu, maana Mungu umesema utanipa matamanio ya moyo wangu, utanipa matamanio ya moyo wangu.
Baba, najua chochote ulichoniahidi utakifanya kwangu katika jina la Yesu.
Baba, najua chochote ulichoniahidi utakifanya kwangu katika jina la Yesu.
Baba, chochote ambacho nakitaka utanipatia, kwa maana Mungu wewe ni tajiri na hujawahi kushindwa, katika jina la Yesu.
Baba, chochote ambacho nakitaka utanipatia, kwa maana Mungu wewe ni tajiri na hujawahi kushindwa, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, lolote ambalo ni mpango wa adui kwa ajili ya kuleta hofu katika maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo mpango wa adui ushindwe milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, lolote ambalo ni mpango wa adui kwa ajili ya kuleta hofu katika maisha yangu, ninaamuru asubuhi ya leo mpango wa adui ushindwe milele katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru, asante, maana nasikia ujasiri ndani yangu, nasikia uwezo ndani yangu, nasikia nguvu ndani yangu.
Baba, nakushukuru, asante, maana nasikia ujasiri ndani yangu, nasikia uwezo ndani yangu, nasikia nguvu ndani yangu.
Mimi ni kiumbe kipya, nimezaliwa na Yesu Kristo.
Mimi ni kiumbe kipya, nimezaliwa na Yesu Kristo.
Sitaogopa mchana, sitaogopa jioni, kwa maana Baba utaniepusha na uwele wa usiku, utaniepusha na mshale wa mchana, utanipa neema Bwana, utanificha kwenye mbawa zako.
Sitaogopa mchana, sitaogopa jioni, kwa maana Baba utaniepusha na usiku, utaniepusha na mshale wa mchana, utanipa neema Bwana, utanificha kwenye mbawa zako.
Sina hofu, maana nimejificha chini ya mwamba, mwamba imara, Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Sina hofu, maana nimejificha chini ya mwamba, mwamba imara, Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Sina mashaka, maana uko pamoja nami siku zote za maisha yangu.
Sina mashaka, maana uko pamoja nami siku zote za maisha yangu.
Baba, ninakutukuza.
Baba, ninakutukuza.
Baba, ninakuabudu.
Baba, ninakuabudu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Wewe ni El Shaddai, wewe ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika.
Wewe ni El Shaddai, wewe ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika, utabaki Mungu wa kuabudiwa, utabaki wa kuheshimiwa katika jina la Yesu.
Utabaki Mungu wa kuabudiwa, utabaki Mungu wa kuheshimiwa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, asante, maana imekuwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, nakushukuru, asante, maana imekuwa katika jina la Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Basi mwambie Baba asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Twende tukaombe sasa katika jina la Yesu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi na kuikabidhi siku ya leo mikononi mwa Bwana. Mwambie Baba, naomba nifanye kwa kitu kipya, nisaidie nikaweze.